Leo kibaruani timu ya wananchi dhidi ya wazee wa Kagera, na wazungumzia Kagera Sugar kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Kaitaba. Mambo yakienda vizuri, basi matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu yatakujia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Cha msingi na cha muhimu basi kaa karibu na ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie big up sana kwa sababu ulisha subscribe na tunaendelea kuweza kufuatiliana kwa ukaribu zaidi. Saa 9 kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonyesha ama kwa ile barua ambayo waliweza kuweza kuitoa bodi ya ligi kwamba mchezo utapigwa muda huo kuanzia majira ya saa 9 ndo mchezo utakuwa umeanza moja kwa moja kwenye dimba la Kaitaba. Sasa tutazame kwa tathmini kwenye kikosi ambacho Yanga walikitumia kwenye mchezo uliopita na kikosi ambacho leo kocha Luki Emel anaweza kuweza kuingia nacho ama anaweza kuweza kuanza nacho kwenye mchezo wake ambao ni mchezo muhimu kwa sababu anahitaji alama zote tatu muhimu ili kuendelea kuweza kujiweka vyema ama kuendelea kuweza kukaa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo ulikuwa upigwe siku ya kesho, lakini kwa sababu ya ratiba ambayo inawakabili Yanga, hivyo inabidi waweze kupigwa siku ya leo ili kuweza kutoa nafasi kwa Yanga wao kuweza kujiandaa na mchezo wa kombe la FA ambao utapigwa siku ya Jumapili dhidi yao na Simba Sports Club. Na bodi ya ligi waliweza kuliona hilo na kuweza kulifanyia kazi na wakairudisha nyuma ama wakarudisha nyuma ratiba ya mchezo na utapigwa leo. Sasa ukitazama Yanga ya kikosi ambacho kiliweza kuweza kucheza dhidi ya Biashara United kwenye mchezo ambao uliweza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana kwa maana ya bila bila kwenye uwanja wa Karume pale wilayani Musoma mkoani Mara. Faruk Shikalo pia alianza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo, huku safu ya mabeki ilikuwa ikiundwa na Juma Abdul, Mnyamani Adeyon, Salehe Lamine Moro, Saidi Juma Makapu ambao walikuwa wakiunda safu ya ulinzi kwenye kikosi kilichoanza, huku viungo alikuwa ni Kevin Patrick Yondani ambaye alikuwa akicheza holding midfielder kwa maana ya dimba la katikati pale, lakini Faisali Salum Feitoto pamoja na Haruna Niyonzima ndio ambao walianza kwenye kikosi kilichopita. David Molinga Falcao, Dita Munchimbi pamoja na Deus Kaseke walikuwa kwenye safu ya ushambuliaji kwenye kikosi hicho ambacho kiliweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Wachezaji wa akiba, Metacha Mnata alianzia benchi pamoja na Tariki Seifu Kiakala ambaye baadaye alikuja kuweza kuingia, lakini pia Ali Mtoni Sonso, Patrick Siboma na PS Machine, Abdullah Azizi Makame Bui ambaye baadaye aliingia kuweza kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima ambaye alicheza kwa dakika 10 tu halafu akapata majeruhi. Mrisho Halfan Ngasa Anko mzee wa Enjoy Soka mwenyewe pia alikuwa kwenye wachezaji wa akiba pamoja na Eriki Kabamba kwa mara nyingine tena alicheza ama alikuwa mchezaji wa akiba na baadaye alipata nafasi ya kuweza kucheza, na mara ya mwisho Eriki Kabamba alicheza mchezo dhidi ya Coastal Union ambao mimi ndo nilimuona Eriki Kabamba mchezo uliopita dhidi ya Biashara United alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa akiba na aliingia baadaye. Kwa hiyo inaonekana kwenye mabadilishano ya kikosi ama kubadilisha kikosi, mwalimu amekuwa akijaribu kuweza kuswitch kwa maana ya kujaribu wachezaji tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye mfumo. Hao ndio ambao walianza mchezo uliopita. Leo mambo yatakuwaje? Je, Faruku Shikalo ataendelea kuweza kukaa langoni ama Metacha Mnata ataanza kwa kikosi cha kwanza, lakini uhakika wa Juma Abduli pia kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza ni mkubwa, lakini pia Adeyun Salehe leo ana uhakika pia huenda anaweza kuweza kuanza kama mazoezi ya mwisho ambayo wameyafanya na mwalimu ameona kwamba wanawezekana kuweza kutumika ama anaweza kuweza kutumika, basi tunaweza kuweza kumwona kwenye kikosi cha kwanza yeye pamoja na Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu. Huenda leo Abdulaziz Makame Bui akaanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana ya Kevin Patrick Yondani anaweza kuweza kuanzia benchi na nafasi yake ikachukuliwa na Abdulaziz Makame, kama mambo yatakuwa ni hivyo ama mipango ya kocha ambavyo anaweza kuweza kuitazama. Lakini uhakika pia wa Deus Kaseke kuanza unawezekana ukawa ni mkubwa, Faisal Salum kama kawaida, lakini pia leo kuna tajwa kwamba huenda tukamshuhudia BM3 ama Bernard Morrison akianza kwenye mchezo siku ya leo, ama akiwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia David Molinga Falcao, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima 50-50 kucheza ama kutokucheza, inawezekana ikawa hivyo kwamba akaanza ama asiwepo kwenye kikosi ambacho kitacheza siku ya leo. Na nafanya tu tathmini hapa kwa kulingana na mchezo uliopita ambao Yanga aliweza kuweza kucheza na mchezo ambao wanaucheza siku ya leo, na kwa jinsi ambavyo pia kocha anahitaji matokeo ya ushindi, ama kwa jinsi ambavyo Yanga wanaohitaji ushindi kwa hali na mali. Na Yanga wamefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Kaitaba kwa ajili ya kuweza sasa kujiandaa ama wako tayari kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wenyewe ambao ni muhimu kama ambavyo nimekueleza, kwa Yanga kuweza kuhitaji alama zote tatu muhimu kwenye mchezo siku ya leo, na ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya wao kuweza kumaliza angalau katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Baada ya mchezo wa siku ya leo ama baada ya Yanga kuweza kumaliza mchezo wa leo, wacha nikwambie kwamba atasaliwa na michezo mitatu ama itasalia michezo mitatu ambayo itakuwa mikononi mwa Yanga kabla ya kuweza kukamilisha ama kabla ya ligi kuu kuweza kumalizika. Na michezo ya ligi ambayo Yanga watasaliwa nayo ni mchezo dhidi yao na Singida United, ambako Singida United watakuja hapa jijini Dar es Salaam, mchezo huo wa ligi, lakini pia Yanga watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Mwadui ambako pia Yanga atakuwa akicheza nyumbani, halafu mchezo wa mwisho ambao Yanga watamalizana nao ama watamaliza ligi, watasafiri mpaka pale mkoani Morogoro, mji kasoro maji ya blue, ambako wataenda kuweza kuwakabili Mtibwa Sugar, na ndio utakuwa mchezo wa mwisho kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 19-20. Na mchezo wa kwanza ama mzunguko wa kwanza Yanga walivyokutana na Mtibwa Sugar waliweza kushinda ama walipata matokeo ya ushindi, na ndio utakuwa mchezo wa mwisho kwa upande wa Yanga. Hiyo ni michezo ya ligi ambayo Yanga wamesaliwa nayo, lakini kumbuka siku ya Jumapili kutakuwa na mchezo mwingine wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya hapo sasa ndo Yanga tenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Singida United. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ratiba ya Yanga ilivyo kwa hivi sasa na michezo ambayo wamesaliwa nayo ama michezo ambayo imebakia ya ligi. Wanatakiwa kuweza kuzichanga vyema karata zao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Kwa jinsi ambavyo unaitazama Yanga na kwa jinsi ambavyo mwenendo kuelekea mwishoni mwa ligi na michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza, tutarajie kuona kitu gani pengine kwenye mchezo wa siku ya leo. Mchezo tuliona wa Yanga na Kagera Sugar kwenye Kombe la FA ulikuwa ni tough ama ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu kila timu ilikuwa imekamia na ilikuwa inahitaji matokeo, lakini mwisho wa siku Yanga akafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kumbukumbu hiyo wanayo Yanga, lakini kumbukumbu nyingine ni kwamba mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi Yanga alipokea kipigo cha mabao 3 mbele ya Kagera Sugar, na hiyo ni kumbukumbu ambayo pia haijafutika hata kichwani kwa Luc Eymael, kwa sababu anasema kwamba walimwadhibu tu mara baada ya yeye kuweza kupewa kibarua na mabosi wa Yanga. Leo ni mbinu zipi ambazo atazitumia kocha Luc Eymael kuweza kuwakabili Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba? Tusubirie dakika 90, lakini pia tusubirie filimbi ya mwamuzi itakavyopulizwa kuashiria kwamba mchezo utakuwa umeanza katika dimba la Kaitaba. Lakini mimi nitakuwa nikikupa ripoti ama baada ya dakika 90 nitakuja hapa kuweza kukupa ripoti na baadhi ya mambo ambayo yameweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Mambo yatakuwa mazuri kama yakiwa hivyo, basi utafanikiwa kuweza kupata matangazo ya moja kwa moja kutokea pale Kaitaba mkoani Kagera, mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga ambao watakuwa wageni kwenye mchezo huo. Maoni yako, mtazamo wako ni upi? Andike then mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini muhimu ni kukumbusha ujiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo bado tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.